Katika mradi wetu unaitwa Sanaa Rights ambao tunafanya sisi na partner wetu Culture and Development East Africa CDEA, na lengo la mradi huu ni kutengeneza mapendekezo ya kuboresha sera na sheria za sanaa nchini. Kwa hiyo siku ya leo tulikuwa tumekuja kuzungumzia sana masuala ya uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za picha na maudhui, digital contents, maudhui ya mtandaoni au maudhui ya kidigitali. Kwa hiyo tutachanganya lugha kidogo Kiswahili na Kiingereza ili tuweze kwenda sawa. Maneno mengine Kiswahili hayapo. Ya kina Rayvanny walikuwa wanafungiwa, ikafikia hatua mtu anafikiria mpaka kuhama nchi, yaani jinsi ile embarrassment inavyoathiri humanity yake, anaona kabisa sehemu so safe, si enjoy, mbona kama ni mateso, kwa sababu ya kuzuiliwa kujiexpress kwenye kazi zao za sanaa. Nyimbo zinafungwa, wanatoa nyimbo zinaambiwa zina maadili, zinafungwa, zinafungiwa, zinafungiwa. Sio kwamba sisi hatupendi maadili ya Tanzania, ila tunaamini kabisa kuna watu ambao wanaweza wakasikiliza kitu fulani ambao tayari wako free kuchagua maadili. Mfano kama mimi niko free, unifundishe maadili leo, wala nyimbo haiwezi kunibadilishia maadili yangu. Mimi naamua kuwa na maadili au sio. Kuna umri una watu wako huru. Kwa hiyo badala ya kusensa, kwa nini tusifanye certification kwamba hii nyimbo kwa maudhui yake isipigwe asubuhi, mchana, ipigwe usiku, kwa sababu watu wapo. Kwa nini tunaifungia? Tuna show zinapigwa, watu wana perform saa 9 usiku, watoto wanaenda? Hawaendi. Kwa hiyo ukiniambia masuala ya maadili kwenye kitu ambacho anakisikia mtu ambaye ni mtu mzima ambaye yuko free kuchagua, afundishiki. Watu wanaoenda kwenye kusikiliza level ya mashow ya saa 8 saa 9 sio watu wazima hao. Hao ni watu ambao wanaweza kuchagua nini wanachotaka kwenye maisha yao, lakini kwa sababu tuna watoto na nini, wangeweza kufanya certification, sio lazima kuifungia tena. Wanafungia na faini juu because of expression. Wanatuzuia kuexpress vitu ambavyo vipo, hata kama ukizuia haufanyi kile kitu kuwa hakipo. Let us give conscious to people kwamba hivi vitu vipo. Usiposema watu wasizungumze, I change the fact kwamba vipo. Kwa hiyo hapa Rayvanny akawa anasema ana express feelings yake jinsi alivyokuwa anazuiliwa kufanya mziki, kujiexpress kwenye mziki. Sio kila msanii, sio kila mtu anaweza kuongea. Wasanii hawaongei kwa mdomo, watumia kazi za sanaa. Kuna katuni moja tulikuwa tumeiandaa hapa ya huyu Samuel Mwamkinga. Yupo Samuel Mwamkinga? Hajafika, tulimwalika. Hii inaonyesha katuni yake ni katuni amewekewa geji ya speech. Angeweza kusimama yeye mwenyewe akasema tunazuiliwa kuongea, akaamua asifanye hivyo, akaamua achore picha ambayo haimtaji mtu, haitengenezi mgogoro wowote. Ni moja ya a democratic way ya kuinteract na jamii. Huwezi kugombana na mtu. Hii moja ya mfano wa huyu ameumia, ana express kwa mimi mnanifunga sana mdomo. Hii ndio expression yake. Sawa. So if we don't have this kind of works to artists, we don't allow them to express themselves, to express the thoughts. Sometimes voice of artist is a voice of the society. Tutashindwa, kuna watu watashindwa kupata taarifa za nini kinachoendelea kwenye jamii. Na hii yote tuna promote expression ili tuweze kuwa na peaceful community. And also photography pia wana function kubwa sana katika promotion of human rights. Tumeona mfano wa picha ya hii, kama mnaweza mkaikumbuka hii picha. Mtaweza kuikumbuka hii picha?
Tunaiona.
Mnaiona?
Kuna mwandishi wa habari alikuwa anaitwa Daudi Mwangosi. Katika maandamano ya kisiasa ya Chadema alipigwa risasi na polisi. Kitu ambacho kilifichua hii waliofanya vile ni wakina nani? Ni picha. Kwa one among of the function of photography is promotion and protection of human rights.
Asante. Tumejadiliana na kuelewa faida za photography na content creation katika jamii yetu, na tungependa kuomba serikali iweze kuupdate sheria ili wote tuweze kunufaika kati ya serikali na pia jamii ambao they are into content creation and photography. Asante.
Asante. Kikao hiki cha leo kwa hakika kitakwenda kuleta mapinduzi naamini katika upande wa sanaa kutoka kwa content creators na hata artists wengine kwa ujumla wakiwemo photographers, kwa sababu sheria iliyopo kwa sasa bado inashindwa kuwataboa content creators na wanajikuta wanaweza kuwa wanafanya kazi zao bila uhakika. Kwa hiyo tunaiomba serikali hata wakati huu utakapoletewa mapendekezo haya ya mabadiliko ya sheria waweze kuyatazama kwa kina, na naamini yakifanyiwa kazi yatawezesha mabadiliko makubwa na yataleta manufaa katika nyanja ya sanaa. Asante.
Mkutano huu wa leo ulikuwa unawahusu wasanii, wapiga picha na watengeneza maudhui mtandaoni. Lengo kuu la mkutano huu ilikuwa ni kupata maoni ya wadau hususani wapiga picha na watengeneza maudhui kutokana na changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo mtandaoni. Baadhi ya changamoto hizo ambazo ni baadhi ya wasanii kupigwa faini kubwa kutokana na maudhui wanaotengeneza mtandaoni. Pia wasanii wapiga picha wanakutana na changamoto pia ya kulimitiwa au kuzuiliwa kupiga picha kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ulikuwa unawalenga wadau wao ili kupata maoni yao, nini changamoto wanakutana nayo na nini kifanyike ili kuweza kuboresha sheria zinazoiongoza sekta ya sanaa na utamaduni Tanzania.